Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28, huku baadhi ya vyama kadhaa vikitishia hali ya amani kutokuwepo siku hiyo, lakini kwa upande wa nchi ya Nigeria tayari watu wapatao 69 wameuawa kutokana na maandamano ambayo yanafanyika katika nchi hiyo. Fuatana nami kwa undani wa habari hii. Mimi ni Castos Msolo kutoka Big Star TV. Karibu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema watu wapatao 69 wameuawa kwenye maandamano dhidi ya ukatili wa polisi, maandamano yanayofanyika nchini humo. Waliouawa ni raia, lakini pia maafisa wa polisi na wanajeshi, rais huyo alieleza. Shirika la Amnesty International limesema mwanzoni mwa wiki hii kuwa takriban watu 56 wamepoteza maisha tangu yalipoanza maandamano, ikiwemo waandamanaji 12 waliouawa jijini Lagos siku ya Jumanne. Kundi ambalo limekuwa mbele katika kuratibu maandamano sasa limewataka watu kubaki majumbani mwao. Umoja wa wanaharakati wa wanawake pia umewataka watu kufuata masharti ya muda wa kuwepo majumbani yatakayowekwa kwenye majimbo yao. Mitaa ya mji mkubwa wa Nigeria Lagos yalikoanzia maandamano hayo imekuwa ni kimya kikubwa, lakini hali ya hofu bado imeendelea kuwepo. Maandamano yalianza tarehe 7 mwezi Oktoba, huku vijana wakidai kuvunjwa kwa kikosi cha polisi cha SARS. Kikosi hicho kilivunjwa siku kadhaa baadaye, lakini maandamano yamekuwa bado yakiendelea. Yalishika kasi baada ya mashambulizi ya siku ya Jumanne baada ya shirika la Amnesty International kusema kuwa vikosi vya usalama vimewaua watu takriban 12. Jeshi la Nigeria limekana kuhusika katika tukio hilo. Rais Buhari ametangaza idadi ya waliopoteza maisha katika mkutano na viongozi wa zamani wa Nigeria siku ya Ijumaa. Amesema kuwa miongoni mwa waliopoteza maisha ni raia 51, polisi 11 na wanajeshi 7. Usiku wa jana, rais alitoa hotuba fupi kwa njia ya television akiwataka waandamanaji kusitisha maandamano na badala yake washirikiane na serikali kutafuta suluhisho. Rais Buhari amekosolewa kwa kutokuzungumzia mauaji katika hotuba yake. Mimi ni Castus Msolo kutoka Big Star TV. Tafadhali achia maoni yako hapo chini juu ya mauaji haya ambayo yamezidi kutokea huko nchini Nigeria. Tafadhali kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakia siku njema. Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.